Namshukuru Mungu ni njema sana. Mungu amekuwa mwema na amekuwa pamoja na sisi.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Nikusalimie ndugu msikilizaji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hongera sana kwa kuwa na ibada njema. Ninaamini ibada yako imekuwa ni njema sana, na sisi kwa upande wetu ibada yetu imekuwa ni njema sana. Tumemwona Mungu akituhudumia sana sana katika siku hii ya leo. Bila kupoteza muda, ninaomba ni muombe Mungu alafu tuendelee. Baba Mungu, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante Yesu kwa kuwa umetupa neema tena ya kuweza kulizungumza neno lako. Ninaomba kwa kila mmoja ambaye atasikia kile ambacho utakisema kwa usiku wa leo, Bwana ukaweke ongezeko ndani ya moyo wake. Achilia nguvu zako, achilia uwezesho wa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Fungua masikio ya watu wako ya ndani na ya nje, wapate kusikia na kuelewa kile ambacho Yesu unakwenda kukizungumza katika usiku wa leo. Katika jina la Yesu ninayaachilia yote mikononi mwako, amen. Kwa wiki kadhaa sasa tumeendelea kujifunza kwa habari ya kitu kinaitwa thamani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani ya wokovu. Na tulianza tukazungumza kwa nini tunasema thamani ya wokovu. Tumezungumza kwa muda mrefu. Na kwa nini tumetumia muda huu mrefu? Ni kwa sababu hakuna kitu ambacho kitatufanya kuwa warithi wa uzima wa milele ikiwa hatujampokea huyu Bwana Yesu. Na nilikwambia siku kadhaa zilizopita, tutamiliki magari, tutamiliki pesa nyingi sana, tutakuwa wahubiri wazuri, tutaimba makanisani, tutatoa kama ni misaada tutatoa, tutafanya kila kitu. Lakini ikiwa tutaikosa mbingu, watumishi wa Mungu, tutakuwa tumefanya kitu sawasawa na sifuri. Kwa hiyo injili ambayo Mungu ameona azungumze na wewe kwa wakati huu ni kwa habari ya wokovu, kwa sababu ndilo kusudi kuu. Yesu Kristo hakufa msalabani kwa ajili ya kitu kingine chochote. Hakufa msalabani ili wewe upate magari, hakufa msalabani ili wewe upate mke, hakufa msalabani ili wewe upate watoto wazuri mapacha, hakufa msalabani ili wewe uwe na mashamba mengi, hakufa msalabani ili wewe tu ulale vizuri. No, alikufa msalabani ili wewe uokolewe. Hilo ndio kusudi kubwa la kitu kinachoitwa uokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikuta hamasa iliyo kuu au kipaumbele katika injili yoyote, katika sehemu yoyote, imekuwa ni katika hivi vitu ambavyo tunaviita ni material thing, vitu ambavyo utajiri, heshima, pesa, hivyo nje na wokovu na kuondokana na dhambi, ambayo ndio kikwazo kikubwa sana cha mtu kuto kuingia mbinguni. Ujue hii ni taa nyekundu imewaka, hii ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wiki iliyopita tumekuwa tukizungumza kichwa kidogo, subtitle inayosema mwenye dhambi. Na tukaangalia maandiko kadhaa, na maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Haleluya. Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho Yesu Kristo alikifia msalabani isipokuwa alilipa gharama kwa ajili ya mtu anaitwa mtenda dhambi. Haleluya. Na leo tutaendelea hapo. Mwenye dhambi, mwenye dhambi, mwenye dhambi. Kwa nini tunasema mwenye dhambi? Na tumesoma hapo Warumi sura hii ya 5, kusudi kubwa la Yesu Kristo kufa msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya mwenye dhambi. Ilikuwa ni kwa ajili ya mwenye dhambi. Naomba nikwambie, kuna kitu nilikuwa nakisoma, kuna mtu akaniambia hivi, Mwakalonge, ujue Mungu hasamei dhambi. Nikasema, Mungu hasamei dhambi? Inakuwaje wakati nisamee dhambi zangu zote?
Tunaposali, tunapoongoza sala ya toba kwa ajili ya mtu kumpokea Yesu Kristo, mtu anamuomba Mungu, nisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Sasa inakuwaje Mungu asamehe dhambi? Akaniambia hivi, unajua Mungu alichokifanya ali exchange, alibadilishana. Yaani lile deni alilolilipa pale msalabani alilipa, akampa yule chanzo cha dhambi, akakitoa, akamrudishia shetani madhambi yake, alafu yeye akatoa damu yake ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mabadilishano. Kwa hiyo there is a price was paid on the cross for the purpose of removing your sin. Kuna gharama ililipwa msalabani kwa ajili ya lengo la kuziondoa dhambi zako. Kwa hiyo pasipo hiyo gharama kulipwa, maana yake hivyo wewe unachokifanya ni kwamba madhambi yako yote unampatia Yesu. Yesu anaachilia damu yake, na hiyo damu yake inakusafisha dhambi zako zote. Dhambi zinarudi huko zilikotoka, wewe unabaki kuwa msafi. Haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo alikufa msalabani si kwa ajili ya kitu kingine, bali ni kwa ajili ya dhambi zako. Kwa sababu, kwa nini tunasema kwa ajili ya dhambi zako na ili wewe upate wokovu? Kwa sababu hii hapa, ngoja nikupe uhusiano kidogo. Kwa sababu hii hapa, kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani, mambo mengine yote yalikuwako. Haleluya. Mambo mengine yote yalikuwako. Watu walimiliki magari kama kawaida. Tunamkumbuka Sulemani wote. Alikuwa na jozi nyingi sana za ng'ombe, jozi 2000 za ng'ombe, sijui hivyo, kondoo 3000, sijui nini, vitu kibao, nyumba za samani, na akamjengea Bwana hekalu kubwa sana kwa ajili ya kuweza kuabudiwa. Si Sulemani peke yake, tunamkumbuka Ayubu, alikuwa na wafanyakazi wengi. Tunamkumbuka Ibrahimu. Pale hakukuwa na damu ya Yesu Kristo iliyokuwa imekwisha kumwagika kwa wakati huo. Kwa hiyo mtu akisema, oh, naomba damu ya Yesu ili inipatie ndoa nzuri, no, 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 no. Hamna, haihusiki. Damu ya Yesu Kristo msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya kuleta wokovu na ondoleo la dhambi. Kwa Yesu Kristo alikufa msalabani ili sisi wenye dhambi tuweze kupata wokovu, tuweze kupata wokovu. Kwa hiyo, kwa sababu Biblia inasema hivi, Yesu Kristo inaendelea kumfafanulia, Paulo anaendelea kufafanua na kueleza. Tunazungumza habari ya mwenye dhambi. Warumi sura ya 5 mstari wa 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja wetu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Haleluya. Kwa sababu ya kutenda dhambi, kukosea kwa mtu mmoja, dhambi, kutokutii kwa mtu mmoja, dhambi ikaingia ulimwenguni. Kila kilichotokana na huyu Adamu, nilikufafanulia siku moja nikakwambia hivi, mtu hata kama umezaliwa, baada ya kuzaliwa ukasema mimi hapa tokea kuzaliwa sijawahi lewa, tokea kuzaliwa sijawahi kuwa mzinzi, tokea kuzaliwa sijawahi kuwa mvuta bangi, tokea kuzaliwa sijawahi piga mtu, tokea kuzaliwa sijawahi kuwa mchawi, tokea kuzaliwa sijawahi kuwa muongo. Sasa kwa nini unaniambia niokoke? Naomba nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Kwa kuasi kwake mtu mmoja, dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo sisi sote tukafanyika kuwa watenda dhambi. Tulisoma andiko moja hivi, tukasema hivi, Biblia inatuambia hivi, kwa maana sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Katika kitabu cha Warumi tulisoma sura ya kwanza. Kwa kutenda dhambi kwa mtu mmoja, sisi sote tukafanyika kuwa watenda dhambi. Naomba nikupe mfano, nilikupa mfano ni kama chemichemi. Katika ile chemichemi Kule ndani maji yanatoka yaliyo masafi, lakini yanapofika kwenye kutoka kuungana na ulimwengu yanakuwa contaminated. Kwa hiyo kama hata yakiendelea kutoka yatazidi kuwa machafu. Tusipoharibu chanzo, bado kila kitakachokuwa kinatoka hapo kitakuwa ni kichungu. Haijalishi we ni mtu mwema kiasi gani, usipokuwa na alama ya damu ya Yesu Kristo, usipokuwa na utakaso kupitia damu ya Yesu Kristo, wewe bado upo kwenye kundi la hawa wa sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unahitaji damu ya Yesu ikusafishe na kuziondoa dhambi zako. Haleluya. Unahitaji damu ya Yesu Kristo ikubadilishe na kukutengeneza na kukufanya kuwa mpya. Biblia katika kitabu cha Timotheo, wa Korintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema kwamba kwa maana mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unahitaji kufanyika kuwa mtu mpya, unahitaji kubadilishwa kupitia damu ya Yesu ili uweze kuokolewa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Maana yake kupitia Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo ikaondoa dhambi. Naomba nikutajie madhara kadhaa ya dhambi. Kitu cha kwanza, dhambi inatengeneza kitu kinachoitwa uadui kati ya sisi na Mungu. Ni ipo hivi, tulipokuwa watenda dhambi hatukuwa na mawasiliano ya karibu na Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa namna yoyote ile asingeweza kutusikiliza. Ndivyo ambavyo inakuwa. Na Yesu Kristo alipokaa msalabani alichukua dhambi zetu zote alipomwaga damu yake. Ndio maana hadi Mungu huko mbinguni hakuweza kumwangalia tena. Yesu akalia msalabani akasema, Elohi Elohi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Dhambi inamfanya Mungu aufiche uso wake wewe usiuone. Isaya 59, Isaya 59 mstari ule wa pili. Tuthibitishe kwa maandiko. Isaya 59 mstari ule wa pili anasema, tunaweza tukaanza mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Doti, unaweka koma. Sikio lake si zito hata lisiweze. Mungu anasema hivi, rafiki zangu mimi huwa namsikia kila mmoja. Rafiki zangu mimi sikio langu si zito. Rafiki zangu mimi Bwana sishindwi kufanya kitu chochote kwa mtu yeyote. Lakini sasa kilichosababisha mimi nisiwasikie, kilichosababisha mimi nisiwatendee ni hiki hapa ambacho kiko katika mstari wa pili. Lakini maovu yenu ninyi yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata hataki kusikia. Kwa hiyo reason ya Mungu kutokusikia, sababu ya Mungu kutokusikia, sababu ya Mungu kutokutazama mwanadamu, sababu ya Mungu kutokuwa na uhusiano wa karibu na mwanadamu ni dhambi. Haleluya. Dhambi inamfanya uso wa Mungu tusiuone. Namba moja. Namba mbili, dhambi ina tabia ya kumkana hata mtenda dhambi mwenyewe. Unaweza usinielewe vizuri hapo, lakini ngoja nikueleweshe. Ipo hivi, dhambi, mfano mtenda dhambi, let's say mtu ni mzinzi, akapita mtaani, ukamwita mzinzi, anakwambia jamaa ndakuchapa makofi. Nani mzinzi? Mlevi, hata akiwa amelewa chaka chaka, ukamwambia mlevi, hata kuna nini, yani ni vitu ambavyo Biblia inasema ni aibu hata mchepukaji hauoni.
Yaani kiuhalisia tu kwa akili ya kibinadamu huwa inakataa, inamkataa, yaani dhambi inamkataa hata mtenda dhambi mwenyewe. Kwamba hapana, hapana, hapana. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Naomba nikwambie usiku huu wa leo, wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu. Mungu anatamani kukupatanisha wewe kupitia damu yake, akufanye kuwa mwana wa Mungu tena. Mungu anatamani kukusaidia. Mungu anatamani kukubadilisha. Mungu anatamani kukufanya upya. Mungu anatamani kuwa na mwanzo mpya na wewe. Mungu anatamani kutengeneza maisha mapya na wewe. Mungu anatamani kutengeneza uhusiano mpya na wewe. Dhambi inaufarakanisha uso wa Mungu na wewe, unamfanya Mungu asionekane kwako. Dhambi ina asili na tabia ya kukukataa. We mwenyewe unaona dai sio poa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba rafiki yangu, mimi ninatamani sijisikii vizuri, lakini najikuta tu nimechepuka. Sijisikii vizuri, lakini najikuta tu nimeiba cha mtu. Sijisikii vizuri, najikuta tu mtu akinichokoza mara nimemsabua kofi. Sijisikii vizuri, lakini ninajikuta tu nimetukana mtu. Rafiki yangu, solution ya pekee, suluhisho la pekee ni kupitia kumwamini Yesu Kristo na kupokea hii imani na kumwamini Yesu Kristo na damu yake iliyomwagika msalabani ikusafishe na kukubadilisha. Kuna vitu katika maisha hauwezi viacha bila msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi, mwenye dhambi. Dhambi ina tabia ya kumkataa mtu. Dhambi inaufarakanisha uso wa mtu wa Mungu na tusiuone. Dhambi inazuia utendaji wa kimungu kwetu. Tabia namba 3, dhambi inaleta hasara katika maisha. Dhambi inaleta hasara katika kila kitu, katika ulimwengu wa roho pia. Hasara. Nimewahi kupa mfano mmoja. Mtu mmoja alikuwa analalamika, anahuzunika. Na nikwambie kitu kingine cha nne kabla sijasema huu mfano. Dhambi inaweza kusababisha matatizo makubwa, si ya kiroho, matatizo ya mwili na ya kiroho kwa mtu. Dhambi inasababisha matatizo ya kiroho na kimwili kwa mtu. Kuna vitu vingine vimekupata si kwa sababu ya nani tu ya kawaida, ya hali tu ya kawaida. Vingine vimekupata ni kwa sababu umemkosea Mungu, rafiki yangu. Israeli walipotenda dhambi walipigwa, walichukuliwa mateka, walihuzunishwa, watoto wao walipigwa, walitobolewa macho, wakabakwa, wakauawa kikatili, wakapasuliwa, mimba za watu zilichanwa katikati, kitoto kinatolewa. Walichukuliwa mali zao, dhahabu walizokuwa wamewekeza kwa sababu ya dhambi na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu piga tathmini rafiki yangu, ni hasara ngapi umezipata katika maisha yako? Anyway, let's say wewe hujapata hasara, lakini kuna vitu vingine umevifanya au umetengeneza misingi mibovu kwa familia yako. Umetengeneza misingi mibovu kwa watu wanaokuzunguka. Mwisho wa siku wameathirika. Dhambi inaleta hasara, dhambi inaleta matatizo na majanga katika maisha. Nilikupa mfano mmoja. Mtu mmoja alikuwa analalamika, ni mfano ameenda kwa mchungaji, mchungaji, rafiki yangu, naomba uje uombee nyumbani kwangu, mapanya yamezagaa ndani, yako ovyo ovyo, yani nikifungua tu mlango yanakimbizana kama ilikuwa na mkutano, yanakimbizana, yanakimbizana. Huyo nimeweka suti yangu mpya, nimenunua safi, nimenunua 250,000, nime safi, nivae nitinge, siku moja nitokelezee. Lakini mwisho wa siku nakuta mapanya yamekula, alafu yanatoboa sehemu ambayo hata huwezi ukaweka kilaka. Yaani ukiweka kilaka, rafiki yangu, suti kali lakini ina kilaka. Yaani wewe mwenyewe tu una surrender, inabidi uache. Umeweka vitu, umenunua nyama, mapanya yanafungua hadi friji, yanachukua vitu, yanaharibu kila kitu, yanatoboa ovyo, yanakula hadi godoro. Mwisho wa siku kijana akajikuta, kwa mwendo huu nitajikuta siku moja nimelala chini. Akaenda kuripoti kwa rafiki yake. Rafiki yangu, mimi nina shida mchungaji, ninaomba ukemee haya mapanya, ninaona ni roho ya mapanya imevamia nyumbani kwangu, siwezi hata lala, Nina kausingizi tu katamu, nimeanza kuota ndoto nzuri, mara yameng'ata miguu, nimeshtuka. Yaani usiku kucha ninateseka, sielewi hata nafanyaje mimi, nina huzuni mimi, ninahangaika mimi, yananiingiza hasara. Nimeweka mapazia mazuri madirishani mwangu, yamekula haya mapanya, vitu vyangu vya thamani yanakula. Nimeweka noti noti za shilingi 10,000 kwenye nani yangu, kwenye draw, yameingia huko kwa draw, yamekula hizi 10,000 10,000, yanabakiza tule tu sifuri sifuri tu mbele. Rafiki yangu, naomba nisaidie mchungaji. Mchungaji akasema okay, haina shida. Kabla hatujaomba, hatuwezi omba hii kitu hapa ofisini, twende moja kwa moja tukaombe nyumbani kwako, tukakemee roho za mapanya zitoke nyumbani, tukazunguke tukaizingile hiyo nyumba kwa uweza na nguvu za Mungu. Walipofika wakuta kijana ni hatari. Unaluka mguu mmoja unakanyaga sufuria, ujerushe hivi mara kijiko, uje hatua ya pili mara umeingiza mguu kwenye ndoo, mara kwenye dishi, mara hapo umetumbukia kwenye mkate. Changamoto, changamoto, changamoto nyingi. Akamwambia, rafiki yangu, naomba nikusaidie kitu kimoja. Tutaomba dakika moja tu, lakini naomba nikusaidie kitu kimoja. Leo badala ya kukemea na kuvunja na kubomoa roho za mapanya, naomba tufanye usafi humu ndani, tusafishe, tupulizie unyunyu, tuweke mazingira safi, alafu utanipa ripoti. Naomba nikwambie. Wakafanya ile shughuli ndani ya muda mchache, wakaondoa kila kitu kilichokuwa kichafu, wakasafisha nyumba ikawa safi na salama. Yule rafiki hakuwahi kuona mapanya yale tena yakikatisha katika nyumba yake. Mfano huu unatufundisha kuna vitu ambavyo unaweza ukawa navyo ndani yako, matabia ambayo uko nayo ndani yako, maovu ambayo yako ndani yako, dhambi ambazo ziko ndani yako zinavutia mapepo, majini yatakaa hapo, mapepo, vinyamkela vitakaa hapo. Shetani atakuwa anakuja kufanyia mazoezi, ukasema oya, twende ground basi. Wanakuja ground ndo kwa mwili wako, wanapasha, wanapiga humo mpira safi chini, unaanguka, unasimama, unahangaika kwa sababu ya dhambi. Haleluya! Visukari, sijui nini, bawasili, kansa, sijui nini na maukimwi yatajaa huko kwa sababu ndani kuna uchafu. Haleluya! Kwa hiyo solution ya pekee ni kuondoa mauchafu, alafu kumkaribisha Roho Mtakatifu akae hapo ndani, yeye atengeneze. Biblia inasema hivi, Yesu akawaambia walio wazima hawahitaji daktari, hawahitaji tabibu, bali walio wagonjwa. Maana Mafarisayo walikuwa wakimjaji, wakimhukumu Yesu. Anakula na watenda dhambi, anakula na watu ambao hivyo, anakula sijui nini na nini, anakula, anafanya makesi kibao kwa sababu Yesu ameketi pamoja na wenye dhambi. Lakini Yesu aliwaambia kitu kimoja. Akawaambia kitu kimoja, akawaambia hivi ya kwamba aliye mzima hahitaji tabibu, bali walio wagonjwa. Kwa hiyo kusudi kubwa la Yesu Kristo kuja duniani ni ili aiondoe dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naomba nikwambie kitu kimoja. Inawezekana ni mtazamo, lakini ni mtazamo mzuri na sahihi. Kama huwezi kufanya wewe, bora ufanye wewe hata kwa ajili ya kizazi chako. Kuna vitu ambavyo unavitengeneza sasa, unaweza ukafanya kidogo leo, ukafanya kidogo kesho, ukafanya kidogo kesho kutwa, ukafanya kidogo siku inayofuata. Vinatengeneza kitu ambacho kinaweza kikaathiri hata kizazi kinachofuata baada yako. Uone chepuka chepuka huku nyuma unatengeneza kizazi cha wazinzi. Wewe unafanya fanya hivyo. Kwa hiyo mtoto wa watu anahangaika, anapambana, anajitahidi kuwa mstaarabu, lakini tayari wewe umejenga misingi mibovu. Kwa nini usiombe kwa ajili ya watoto wako? Ukakaa ukamuomba Mungu, ukamwambia Mungu nisaidie, ukatengeneza hata hiyo spirit ya maombi ikawa inherited kwa watoto wako. Ukatengeneza hata hiyo roho ya uchaji wa Mungu ikawa hata ndani ya watoto wako, wakamwamini Mungu wa baba zake ambaye ndio wewe. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 inasema ni neno la kuaminiwa Tena lastahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribieni ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea kusema hivi, hii Yakobo sura ya 5 mstari wa 20, jueni ya kuwa yeye amlejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inatuambia, naomba nikuhakikishie kabisa, kwa sababu nimeona, nimesikia, nimeona yakitokea. Mungu ni mwenye huruma sana na Mungu amejaa msamaha sana. Haijalishi ulifanya kitu gani, haijalishi ulikosea wapi, haijalishi ulifanya dude ambalo ukimsimulia mtu hadi anazimia. Yaani kuna mtu unamsimulia kitu, niliua, nilifanya hivi, nilikatakata mtu na mapanga, nilifanya hili jambo la ajabu sana, hivyo mtu mpaka anashtuka, he, andamani kukimbia, anaona he, we ni dude la kutisha. Haya yote I say, lakini Mungu aliye hai ni Mungu ambaye anasamehe kabisa, na akishasamehe anasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ewe mwenye dhambi, mrudie Bwana Yesu, mkaribie Yesu Kristo. Yesu Kristo akutakase kwa damu yake ya thamani, na kwa mwanzo mdogo. Haya mambo yanatendeka kwa imani. Kwa mwanzo mdogo sana mambo yanabadilika. Hakuna namna Mungu atakuja kuzungumza na wewe. Hakuna Mungu atashuka na ngulumo na sauti kuu ya maji mengi, kama jua liwakalo kwa nguvu zote, kama upanga ukiwaka ukitoka kinywani mwa mtu, kama hivyo mtu aliyevaa joo refu sana mpaka likafunika miguuni jeupe kama theluji, aliye mrefu sana asiyeonekana mwisho wake, hatokuja kwa staili hiyo. Mungu anasema na wewe usiku wa leo. Ndio maana nakwambia kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya ni kuacha dhambi. Ukishaacha dhambi, kubali damu ya Yesu Kristo ikupatanishe na kukuokoa na dhambi, nao utakuwa mwana wa Mungu na dhambi zako hazitokumbukwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Luka sura ya 19, naomba tusome Luka sura ya 19 mstari wa 7. Hata watu walipoona walimnung'unikia wote. Naomba tuanze katika mstari wa 5. Hii ni historia ambayo inamhusu mtu mmoja anaitwa Zakayo, mtoza ushuru, ambaye Yesu Kristo alimkaribisha kwake. Sura ya 4, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Bwana Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila nitamrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani mwako humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja kutafuta kuokoa kilichopotea, na hakuja kwa ajili ya wenye haki. Haleluya. Hapa ndipo ambapo Yesu Kristo alikuwa akipishana sana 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 sana. Alikuwa akipishana sana na Mafarisayo. Wenyewe walikuwa wanafikiri Yesu amekuja kwa ajili ya watu tu walio watakatifu. No, aliye mgonjwa hahitaji nani? Hahitaji tabibu, bali aliye dhaifu anahitaji tabibu. Haleluya. Na Na Luka sura ya 15 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni huwa anafurahi sana, anafurahi sana akiona mtu mmoja anabadilika na kuweza kuacha dhambi zake zote. Na Mungu wa mbinguni akusaidie. Kuna mambo mengi sana, mengi sana unatamani kuyaacha. Tunapokea simu nyingi wakati mwingine, mimi ninatamani kuacha hiki, mimi ninatamani nimwabudu Mungu kwa namna hii, mimi ninatamani niende hivi, lakini ninashindwa. Ninaomba nikuombea usiku wa leo, Mungu aliye hai akupe neema ya kutoka hapo ulipo. Roho Mtakatifu ashuke ndani yako na akusaidie kuyaacha yote. Bila msaada wa Mungu kuna mambo huwezi kuyaacha, kuna mambo hayawezi kubadilika katika maisha yako. Na wakati mwingine jilazimishe. Na Mungu amekuwa ni baba yetu, yeye ni baba. Unashindwa kuacha dhambi, wewe ni mwenye dhambi. Yesu alikuja kwa ajili yako, lakini kwa ajili yako hii ina mwisho wake. Hebu leo hii na wakati kama huu unaweza ukamwambia Mungu, Mungu ninaomba nisaidie, Mungu ninaomba nihurumie. Wewe umeokoka huko ndani ya kanisa, lakini kuna vitabia vinakuharibu, kuna vitabia ambavyo huwezi kuviacha. Huwezi ukakaa ukatulia. Mtu amekosea, badala ya kumsaidia unaanza kuhangaika, unapambana, unapambana haya, yani kuhakikisha kila mmoja anapata taarifa zake kwamba huyu bwana amekosea, huyu bwana amefanya hivi. Badala ya kumsaidia, huwezi ukakaa na kitu, huwezi ukamsaidia. Mwambie Mungu, mimi siwezi peke yangu kukiacha hiki. Uko ndani ya kanisa lakini ni muongo muongo tu. Mwambie Mungu, Mungu, mimi umeniokoa ni kweli, ulinisafisha kwa damu yako ya thamani, ukaziondoa dhambi zangu, mbona hizi zinataka kubaki tena kwangu? Ninaomba unisaidie Mungu, ninaomba unibadilishe Mungu, maana wewe ni Baba, maana wewe ni kila kitu. Hakuna kinachoshindikana kwako, hakuna kilicho kigumu kwako. Hata hili lililo juu yangu Mungu unaweza ukanisaidia likatoka ndani yangu na nikawa mtu mpya. Ninatamani kwenda mbinguni, ninatamani kuulisi ufalme wa mbinguni, lakini kuna vitu ambavyo vinanizinga ndani yangu, siwezi kuviacha. Unaweza ukamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana kabisa kabisa kabisa. Mungu ni Mungu ambaye anabadilisha, anachukua lililo lichafu, jitu lililo lichafu limechafuka kwenye matope, ndicho anachokifanya Mungu. Ni kama Yesu Kristo alivyokuja duniani, ni kama mtu ambaye alikuja kukiokota kitu kilicho katika matakataka, amekikuta dampo, kichafu kinanuka, lakini hiki kitu ni cha thamani, hii ni dhahabu. Ameikuta dampo, wanaikanyaga, wanarushia matakataka, wanafanya hivyo, mambo yanazagaa hapo, wakati mwingine anaikanyaga kanyaga, lakini huyu Yesu Kristo kwa neema yake ya ajabu, kwa upendo wake wa ajabu, kwa huruma zake za ajabu, kwa uweza wake wa ajabu, akashuka kutoka mbinguni, akaja duniani, akaenda hapo dampo, hapo kwenye hilo jalala ambapo kuna hii dhahabu ya thamani sana ambayo inakanyaga kanyagwa, ambayo inatupwa tupwa hapa, ambayo inaharibiwa haribiwa hapa, akaichukua akaenda kuisafisha, akaisafisha vizuri kabisa kwa tindikali ambayo ndiyo damu yake, ikaondoa uchafu wote. Dhahabu inayo uwezo wa kung'aa tena. Na mimi nikuhakikishie usiku huu wa leo, haijalishi umefanya kitu gani kibaya, haijalishi umekosea kwa namna gani, haijalishi kuna vitu haviko sawa katika maisha yako, haijalishi upo ndani ya kanisa lakini kuna madude yanakuharibu, haijalishi umefanya nini, umetenda dhambi ya ukubwa gani, huyu Yesu aliyekufa msalabani Anao uwezo mkubwa sana wa kukusafisha, na anakualika jioni ya leo, anatamani akubadilishe, akufanye kuwa dhahabu safi, sio ile iliyokuwa jalalani tena, sio ile iliyokanyagwa kanyagwa tena, sio ile ambayo ilirushwa rushwa tena, sio ile iliyoharibiwa haribiwa tena. Anatamani aisafishe hii dhahabu iwe ni dhahabu mpya ya kutamanika, kila atakaye kuona akuone wewe ni mtamu. You sound good and sweet. Akuone wewe ni wa tofauti. Hujawahi ona? Mimi huwa nafurahi sana, haleluya, kuona mtu alikuwa mlevi, ameokoka, alikuwa analala vilabuni, anaokoka, anaanza kuvaa suti na tai, anakuja kanisani, anamwabudu Mungu, anamuomba Mungu kila siku za ibada, anaabudu vizuri, anamwamini Kristo, anafanya kazi safi na Bwana anambariki. Haleluya. Mungu anabadilisha rafiki zangu. Mungu anatengeneza rafiki zangu. Sio kila unachokiona leo kinafaa, kinazungumza vizuri, kinahubiri vizuri, kilikuwa hivyo huko nyuma kilivyokuwa. No, Mungu, damu ya Yesu Kristo inatakasa kabisa, inabadilisha. Hakuja kwa waliokamilika, hakuja kwa walio makanisani tu, hakuja kwa wale wanaoomba sana tu, hakuja kwa wale wanaofundisha na kuhubiri tu. Alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho ambacho Yesu Kristo anakifanya. Haleluya, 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 haleluya. Mfano mwingine huu hapa, Marko sura ya pili mstari wa 16. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko haya yanathibitisha hakuja kwa ajili ya wenye dhambi tu. Mtumishi, dhambi na mwisho wake. Mshahara wa dhambi ni mauti. Haleluya. Mshahara wa dhambi ni mauti, na ni kweli ni mauti kweli kweli. Ni mauti kweli kweli. Na tunapozungumza kwa habari ya wokovu, wokovu unatuondoa mbali na mauti ya milele. Naomba nikukumbushe tena, baada ya maisha haya kila kitu kina mwanzo na mwisho. Ni Mungu pekee ambaye hajawahi kuwa na mwanzo na wala hana mwisho. Wewe umezaliwa, umekuta huu uumbaji wote umekwisha kufanyika. Kilicho nyuma haya yote ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu hana aliyemuumba. Unaweza jaribu tu kutengeneza fakti leo, uwe mwana falsafa. Leo uwe mwana falsafa, utengeneze fakti ndogo tu kwamba jamani, sisi tumeumbwa na Mungu, au Mungu wakati mwingine ametengeneza vitu ambavyo amevipa uwezo wa kujiendeleza vyenyewe. Akaumba watu wanaendelea kuzaliana, akaumba mimea inaendelea kuwepo. Lakini anza kufikiria, je, kilichoumba ndani hivi vyote tunavyoviona duniani ni nini kiko nyuma yake? Wanafalsafa kutoka nchi za Ugiriki huko na Athene wamejaribu kufikiria, wametunga falsafa nyingi sana, lakini hakuna falsafa iliyoweza kujibu kwa usahihi ni nini kilicho nyuma ya haya yote. Kwa nini milima iko? Nani aliweza kuiweka hapo? Kwa nini bahari iko? Nani aliweza kuiweka hapo? Kwa nini watu wako? Mtu wa kwanza ilikuweje na ikatokeeje? Wengine wakasema ilitokana na maozo maozo. Hayo maozo nayo yalikuwa wapi kabla, na yalianzaje kuoza? Yalitokea wapi? So Bwana Yesu asifiwe. The only solution and the answer for all of this, na jibu la haya yote ni Mungu mwenyewe. Hakuumbwa na mtu yoyote. Haleluya. Hana mwanzo wala mwisho. Sisi na ulimwengu wote huu utakuwa na mwisho. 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 Ndugu yangu, rafiki yangu, Mpendwa kaka yangu, dada yangu, mdogo wangu, rafiki yangu, Mungu akusaidie sana. Tengeneza mwisho wenye baraka. Mwamini Yesu Kristo leo upate ondoleo la dhambi, uwe mtu mtakatifu, uishi maisha mema mbele za Mungu, na Mungu atakusaidia kuifikia hatima yenye baraka. Baada ya haya yote kuisha, baada ya yale yote kuisha, Mungu atauangamiza huu ulimwengu na itakuwa mauti ya milele. Kwa hiyo wenye dhambi hawataurithi ufalme wa Mungu. Na sasa Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Naomba tusome Ufunuo wa Yohana sura ya 21 kuanzia mstari wa 7. Yeye ashindaye atayalisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mungu, na hii itakuwa kama kauli mbiu. Mungu hatamani mtu yeyote apotee, bali anataka wote waifikirie toba. Na yamkini kukawia kwake anakusubiri wewe rafiki yangu unayenisikiliza uweze kuokoka, uweze kuokoka. Okoka leo, na wakati wa kuokoka ni huu. Wa Petro wa pili sura ile ya 3 mstari wa 9. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Ni shauku yangu kubwa, mimi ninatamani na Mungu anatamani, anatamani uokoke. Haleluya! Anatamani ubadilike. Maisha ya dhambi hayana ladha hata kidogo. Utafurahia leo, lakini utaacha madhara makubwa sana kwa kizazi kinachofuata. Lakini huko unakokwenda madhara yake ni makubwa sana, na hakuna nafasi ya pili ya mwenye dhambi kuweza kubadilisha maisha ikiwa maisha haya ya sasa yataifika mwisho. Biblia Takatifu inasema, maana yeye ni Mungu wa walio hai, sio wa waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu wa walio hai, si wa waliokufa. Na anaendelea kuzungumza, anasema hivi, kwa maana tunaishi mara moja tu, na tukisha kufa huko hakuna kitu kingine tena ambacho tunaweza tukakitolea maamuzi. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu wa mbinguni akubadilishe. Mungu wa mbinguni akufanye upya. Ndio shauku yake kubwa mwenye dhambi. Nimekwambia asala, nimekwambia madhara matatu ya dhambi. Dhara la kwanza, dhambi inauficha uso wa Mungu usiuone. Asala ya pili, madhara ya pili, dhambi inakukataa. Wewe mwenyewe huwezi jisikia vizuri ukaitwa mzinzi. Hivi mfano mtoto wako anapita yuko shule, wakasema wewe mtoto wa mlevi, wewe mwenyewe hujisikii vizuri. Why? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Lakini ashumu hata kama ni mlevi ukaitwa mchungaji. Nilishangaa kuna walevi huko mtaani, oh, mchungaji wanaitana mchungaji na kana sound poa, kanasikika vizuri, yaani ni ladha. Mchungaji, rafiki yetu, hivyo kanaleta ladha, ladha hata kama upo hivyo. Hiyo ni sifa njema. Dhambi ni sifa mbaya kwa mtu. Haleluya. Sasa kwa nini uendelee kukaa kwenye hiyo kitu mbaya? Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Dhambi inamkataa mtu. Dhambi inaleta hasara. Dhambi inabadilisha maisha, inaleta majanga na matatizo kwa mtu. Nimekupa mfano. Lakini ya mwisho, ya tano na ya mwisho, dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Tumesoma katika Ufunuo sura ile ya 21, Biblia tumeona inavyotuambia. Kwa maana yeyote yule ambaye hakuonekana katika kile kitabu, sehemu yake ni katika lile ziwa la moto. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni mithali, lakini ni mithali ambayo ina uhalisia ndani yake na ukweli. Kwa nini mtumishi wa Mungu usubiri wakati huu upite? Neema unayo, na kuokoka sio kazi ngumu sana, eti ni kumkiri Yesu Kristo, kuzungumza mbele za Mungu, kuanza kumwabudu yeye.
Nataka kuzungumzia mmea mmoja mzuri sana, na kabla sijaendelea sana,
Ukishaanza kumwabudu yeye, maisha yanaendelea hivyo. Utakapokufa basi unakuwa sehemu ya walisi wa uzima wa milele. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 7. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Ni maombi yangu usiku wa leo. Mungu anatamani akubadilishe. Mungu anatamani akufanye upya. Anatamani ya kale yote, kama asemavyo katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Anatamani sana akufanye kuwa kiumbe kipya. Umeangukia katika matatizo, umeangukia katika mambo ambayo hayaeleweki, ila ni kwa sababu ya dhambi. Unapata ugumu katika swala hilo, unapata ugumu katika kufanya maamuzi. Naomba usiku wa leo nikuombee na ninakuombea neema ya Yesu Kristo, maana vingine hatufanyigi eti kwa kutaka, vingine Mungu ni Mungu tu anatusaidia, kwa sababu hata sisi tuliookoka haikuwa hivi, tulishangaa tu, oh wow, nasikia hukumu ndani yangu. Kwa nini mara ya kwanza nilikuwa sisikii hukumu? Hukumu ndani yangu, nilikosea sana, nimekuwa muhuni sana, nimekosea sana. Unatamani utafute msaada, nani wa kunisamehe? Najisikia hatia, najisikia zile dhambi nilizofanya ndani yangu ni kama zinanitafuna, sielewi, moyo unawaka moto. Oh, unaona solution pekee, suluhisho pekee ni kukimbia, kumkimbilia Yesu Kristo. Na mimi usiku wa leo ninaomba nikuombee neema ya Yesu Kristo iliyo na nguvu ya kubadilisha, ikakubadilishe na wewe pia. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu wa mbinguni akusaidie sana, akubadilishe na kukufanya kiumbe kipya, akukubadilishe na kukufanya mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Okoka leo, hakuna wakati mwingine wa kufanya maamuzi, hakuna wakati mwingine wa kufanya maamuzi. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Dhambi inaua, dhambi inaharibu maisha ya mtu mwenye dhambi. Na Yesu Kristo alikuja kwa hili jambo ili atuokoe wenye dhambi, atufanye kutokuwa wenye dhambi, kutufanya kuwa wenye haki. Inawezekana kabisa kuacha dhambi, inawezekana kabisa kuishi maisha matakatifu, inawezekana kabisa kubadilika, inawezekana kabisa kuwa mtu mpya, inawezekana kabisa kuondokana na matatizo. Jamani, Mungu hakuumba mtu aliye na dhambi, Mungu hakuumba mtu aliye na matatizo kibao kibao, hakuumba mtu aliye na matatizo na machangamoto, madeni, kausha damu, sijui nini, vikolokolo kibao, vikoba hivyo, madeni nani, magonjwa ya kutosha, kansa, kifua kikuu, TB, sijui nini. Hakuumba mtu wa namna hiyo, ila dhambi ilileta matokeo ya haya yote ambayo tunayaona leo. Sasa suluhisho, Mungu akusaidie sana sana sana. Mwamini Bwana Yesu Kristo, uokoke, upate ondoleo la dhambi. Tubuni mkabatizwe, mjazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, muishi maisha ya kuumega mkate kila siku, muendelee kumwabudu Mungu siku zote. Mungu wa mbinguni akusaidie sana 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 sana. Amen. Naomba nikutajie namba za simu, na baada ya kutajia namba za simu nitakujulisha tunapotokea. Namba ya simu, tuna namba ya Voda na namba ya Halotel. Namba ya Voda ni 0762 49 72 31, 0762 49 72 31. Na namba yetu ya Halotel ni 06 25 86 58 64, 06 25 86 58 64. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa majina ninaitwa Michael Fred Mwakalonge, Natokea kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa mchungaji Vinak Amnon Mwakitalu, TAG Ilomba, njia panda ya VETA. Karibu sana ushiriki pamoja na sisi ibada. Ibada zetu ni kila siku za Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 na siku za Jumatano kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12. Na siku ya Ijumaa tunakutana kwa ajili ya kumwomba Mungu kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 jioni. Lakini kila siku ya Mungu Jumapili jioni, kila siku jioni tunakuwa na program kanisani. Jumatatu tunakuwa na program ya vijana na muda ni ule ule saa 10 kamili jioni mpaka saa 12. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakie Jumatatu yenye baraka, Jumanne yenye baraka, Jumatano yenye baraka, Alhamisi yenye baraka, Ijumaa yenye baraka, Jumamosi yenye baraka na Jumapili yenye baraka. Mungu akakufanikishe. Endelea kumwabudu Mungu huku tukingojea ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Have a nice moment and may God bless you much. Amen.